Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala mabu'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika sala ya tarawih. Ndugu zangu katika imani, tuliona katika kipindi kilichotangulia ubora wa sala ya tarawih, ndugu zangu katika imani, na ni sala ambayo inaruhusiwa watu kuswali jamaa. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, bado tutaendelea kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika hii sala tukufu, sala ya tarawehe. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia, yeye aliswali sala ya tarawehe, aliisalia msikitini na vile vile kaiswalia nyumbani. Kwa hiyo njia zote mbili zinaruhusiwa, ima mtu akasalie msikitini au akasalie nyumbani, inaruhusiwa. Au mtu anaweza akawasalisha watu msikitini au anaweza akawasalisha watu wa nyumbani kwake. Hii vile vile inaruhusiwa na ni jambo ambalo amelifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliwasalisha maswahaba msikitini na vile vile akawasalisha watu wa nyumbani kwake. Hali ikenda hivyo, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaondoka duniani. Watu walikuwa wanasali sala ya tarawehe majumbani. Ni wachache ambao walikuwa wanasalia msikitini, na wale ambao walikuwa wakisalia msikitini ilikuwa ni kila mtu anasali peke yake, au nakuta ni watu wawili wanasali pamoja. Kwa hiyo nakuta msikiti mmoja una zaidi ya jamaa 10. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, akachukua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Utawala wake miaka miwili na siku kadhaa. Kipindi cha Abu Bakar radhiyallahu anhu, kama inavyojulikana, ilikuwa ni hurubu ridda, kuwapiga vita wale ambao wameritadi, wametoka katika Uislamu, na vile vile kuandaa lile jeshi la Usama bin Zaidi, jeshi ambalo alikuwa ameliandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jeshi ambalo lilikuwa limetoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliagiza, akaweka kiongozi wake atakuwa ni Usama bin Zaidi radhiallahu anhu arda. Wakafika mbele baada ya kutoka katika mji wa Madina, wakapata habari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezidiwa, hali yake si nzuri ya ugonjwa. Lile jeshi halikuendelea na safari, lile jeshi likarejea Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka dunia.
Baada ya kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya Abu Bakar radhiallahu anhu kuwa khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar radhiallahu anhu kazi aliyofanya mbili kubwa. Jambo la kwanza ni hili jeshi la Usama bin Zaidi litoke kama alivyokuwa amepanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo lingine kuwapiga vita wale ambao wameritadi miongoni mwa Waarabu. Wakasema Mtume ameshakufa, basi sisi hatutoi tena zaka. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema nitapambana na watu ambao wanatenganisha baina ya sala na zaka. Akashirikiana pamoja na maswahaba. Kwa hiyo kipindi cha Abu Bakar radhiallahu anhu kilikuwa ni kipindi cha vurugu, futuhati zilikuwa ni ndogo kwake. Akaingia madarakani Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, zaidi ya miaka 10 na siku kadhaa anaongoza dola ya Kiislamu. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu arda, siku moja anatoka anaenda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa na Abdurrahmani ibn Abdul Qari tabi'i. Wanaenda wanafika msikitini, ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanakuta msikitini watu wanasali makundi makundi. Hapa kuna mtu anasali peke yake, hapa kuna mtu anasali peke yake, hapa kuna watu wawili wanasali jamaa, hapa kuna watu watatu wanasali, huku kuna watu wanne, huku mwisho kuna watu sita, yani makundi makundi. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu arda akaiangalia ile hali, akasema hii hali si nzuri, akasema sio hali nzuri. Akaweka azma ya kwamba kesho insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, hawa wote watakusanywa, wasalishwe na imamu mmoja. Na kweli ilipofika kesho, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akawaambia wote kwamba inatakiwa waswali nyuma ya imamu mmoja. Allahu Akbar. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akamteua imamu Ubay ibn Ka'bi radhiallahu anhu arda awasalishe wale watu. Wale watu wakasali nyuma ya Ubay radhiallahu anhu arda. Siku inayofuata Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anaenda msikitini, anakuta jamaa watu wanasali nyuma ya imamu mmoja. Allahu Akbar. Umar radhiallahu anhu akafurahishwa na hii hali, ndugu zangu katika imani, ikafikia akasema nemat bid'athihi. Akasema hili neno, ndugu zangu katika imani, ambalo neno ambalo baadhi ya watu wamezua mushkil kuhusiana na hili neno ambalo amelisema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba Umar amezua bid'a ndani ya dini. Aliposema neema albid'ati hadhi, kwamba hii ni bid'a, kwamba ndani ya dini kuna bid'a nzuri. Ndugu zangu katika imani, wanasema kwamba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ndio alianzisha watu kusali tarawih jamaa. Baadhi ya watu wanasema hivi. Ukiangalia dalili ambazo tumezitaja nyuma, ndugu zangu katika imani, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndio ambaye ameanza kuwasalisha watu jamaa ya sala ya tarawih, sala ambayo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliyoanza ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, asalisha jamaa msikitini na vile vile nyumbani kwake. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema ya kwamba alikuwa anahofia isije kafaradhishwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaondoka duniani, hii sala ya tarawih haijafaradhishwa, ni kwamba ikabaki kuwa sunna. Sasa zama za Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, anawaona watu wanasali makundi makundi, akawaunganisha wakasali sehemu moja kama ilivyokuwa mwanzo zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndio Umari ikafikia akasema hili neno neema albid'ati hadhihi, Anakusudia bid'a upande wa kilugha, ndugu zangu katika imani, kwamba hali kama hii katika muda kama huyu ilikuwa haipo ya watu kusali pamoja. Muda mrefu ilikuwa haipo, ilikuwa imetoweka. Lakini hali angalia leo watu wanasali pamoja nyuma ya imamu mmoja kama ilivyokuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sala ya tarawih Mtume sallallahu alaihi wasallama alihimiza watu waisali, na yeye mwenyewe akaisali, na vile vile makhulafa maswahaba radhiallahu anhum vile vile wakaiendeleza hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na vile vile waliokuja baada ya maswahaba vile vile na wenyewe wakaendelea kuwahimiza watu na wenyewe vile vile kushikamana na hii sunna, ndugu zao katika imani, mpaka zama tulizo nazo. Sala ya tarawih, ndugu zangu katika imani, au sala ambayo inasaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inaanza muda gani na inaishia muda gani? Wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba hii swala ya tarawih inaanza baada ya Isha, baada salati al-isha ma sunnatiha arratiba, inaendelea thumma tusalla salatu tarawih baada dhalika. Sala ya tarawih inaanza baada ya sala ya Isha. Hapo ndio mtu unaanza kusali sala ya tarawih. Ukimaliza Isha unaleta zile rakaa mbili za baadia, kwa sababu zile ni miongoni mwa arrawatibe, zile sunnati muakada kama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia. Kwa hiyo ukimaliza sala ya Isha na umemaliza ile sunna ya baadia, halafu hapo sasa muda wa tarawehe unakuwa umeanza. Kwa hiyo unaendelea mpaka wakati wa kula daku kabla ya alfajiri. Hapa katikati ni muda wa sala, ndugu zangu katika imani. Muislamu anaruhusiwa kusali kwa wakati huo, ima anaweza kaanza akasali mwanzo wa usiku au katikati au kabla ya mwisho wa usiku, kila mtu kutokana na uwezo aliyokuwa nao, au wale watu wa ile sehemu wanaangalia. Labda sisi baada ya kumaliza kusali Isha, ikiwa tutamaliza kusali Isha saa 3 kasorobo, basi labda sala ya tarawih tutaanza kusali saa 4, saa 4 kamili, au labda tutasali saa 5, au labda tutaanza saa 6 usiku au saa 7, mpaka tutasali mpaka wakati wa kula daku. Tukimaliza kula daku tunasali alfajiri, tukimaliza kusali alfajiri tunatawanyika. Hii yote inaruhusiwa. Huyo ni wakati, ndugu zangu katika imani, wa swala ya tarawih. Alhamdulillah. Idadi ya sala ya tarawih, ndugu zangu katika imani, tarawih ina rakaa ngapi? Ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ya kwamba laisa lahu tahdidun, kwamba sala ya tarawehe haina idadi maalum. Hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni, sio wote. Hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni, ndugu zangu katika imani, kwamba sala ya tarawih haina idadi maalum. Na hawa ambao wamesema haya ni kutokana na hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba salatu llaili mathna mathna, kwamba sala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Unasali rakaa mbili unatoa salamu, unasali mbili unatoa salamu, unasali mbili unatoa salamu, yani unaendelea unasali rakaa mbili mbili, rakaa mbili mbili. Mtu akichelea sasa alfajiri nataka kuingia, halafu anafika anasali rakaa moja.
Wakasema ya kwamba hii hadithi haikueleza idadi au kiwango maalum cha sala ya tarawih. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za wanachuoni. Ndio akasema ya kwamba falau salla 20 raka wa autara bi thalath, akisali raka 20 na witri akileta raka 3 kama baadhi ya misikiti wanavyofanya raka 23, au salla 36 autara bi thalath, au akasali rakaa 36 na akaleta witri rakaa 3 kama alivyokuwa kisali Madina mwanzo, au salla 41, au akisali rakaa 41. Wanasema ya kwamba hakuna tatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi ya salatu laili mathna mathna, sala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Hii ni kauli. Kauli ya pili wanasema wanachuoni ya kwamba sala ya usiku au sala ya tarawehe inatakiwa isaliwe kama ilivyopokelewa katika hadithi. Mfano hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo ni sahihi, anasema Bi Aisha radhiallahu anha ya kwamba ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazid fi Ramadhani wala fi ghairihi an 11 rak'a, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hazidishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au tofauti na Ramadhani rakaa 11. Kutokana na hii hadithi, baadhi ya wanachuoni wakasema ya kwamba sala ya tarawehe ni rakaa 11, hairuhusiwi mtu kusali rakaa 23 kama wanavyosali baadhi ya misikiti. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo walivyosema wanachuoni rahimahumullahu kuhusiana na sala ya tarawih. Lakini wengi wao wakasema ya kwamba bora zaidi ni kusali kama ilivyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaani Muislam kujitahidi kile kiwango ambacho alikisali Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi Muislamu ukisali ufike kwenye kile kile kiwango. Usali zile rakaa 11 au rakaa 13 kama tulivyoona katika hadithi zilizotangulia. Wanasema hii ni afdal, ni bora zaidi. Lakini yule ambaye atakayezidisha zaidi ya rakaa 11 au rakaa 13, wanasema ya kwamba sio makosa, kwa sababu ya hadithi ya salatu laili mathna mathna. Wengine yani ya makundi mawili ni kwamba hizi hadithi wamezitofautisha kwa maana ziingiliani, hakuna kati ya hizi hadithi mbili baina ya mutlaq na muqayyad. Wengine wakasema hapana, katika hadithi kuna mutlaq na muqayyad. Kwa maana hii hadithi ya salatu laili mathna mathna hii ni mutlaq, yani imetajwa sala ya usiku ni rakaa mbili mbili, rakaa mbili mbili, haikutajwa idadi. Hii ni mutlaq, imeachiwa tu. Lakini muqayyad yake, yani hizi sala ya rakaa mbili mbili zinaishia wapi? Wakasema ndio hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha kwamba ni mwisho ni rakaa 11. Wengine wakasema hapana. Kwa hiyo ala kulli hali, ndugu zangu katika imani, haya masala yapo na njia mbili kama tulivyoona, na wanachuoni rahimahullahu wakawasema kuhusiana na hii sala ya tarawih ya kwamba mtu akisali kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Ibn Umar rakaa mbili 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 mbili, alafu ukihofia alfajiri unasali moja, au hadithi ya Abi Aisha radhiallahu anha ukaishia 11 au 13. Almuhim, ndugu zangu katika imani, haya masala isiwi ni sababu labda watu wakagombana watu wakaambizana kwamba nyinyi ni watu wa bid'a. Hapana ndugu zangu katika imani, kwa sababu unakuta kila mmoja anakuwa iko na wajihi wake, kila mmoja anakuwa ipo na mashiko, na kila mashiko, kila pande zote mbili inakuwa ni sahihi, lakini tofauti inakuja ni katika kuelewa yale mashiko, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hivi ndivyo wanachuoni rahimahullahu walizungumza, ndugu zangu katika imani. Hii ilikuwa ni sala ya tarawih, ndugu zangu katika imani. Sasa kuna sala ambayo ni wanaita ni at-tatawwu al-mutlaq, yani mtu kuleta sunna wakati wowote ule, ima mchana au usiku, isipokuwa katika ule wakati wa nahi, ule wakati nyakati ambazo zimekatazwa watu kufanya ibada. Katika hizo sala za sunna kuna at-tahajjud billaili, kuna sala hii ya usiku ya tahajjud. Hii sala ya usiku ndugu zangu katika imani, tahajjudi au inaitwa qiyamu laili, bora zaidi ni yule ambaye amelala, baada ya kulala halafu akaamka, halafu ndiyo akaswali. Hii ndio inaitwa qiyamu laili, yani amesimama kutoka usingizini. Yani umelala halafu ukaacha usingizi wako, ukaenda kama ni kuoga au ni kutawadha, halafu sasa ndio unasimama kwenye mswala unaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa unafanya mujahada, unapambana na nafsi yako. Usingizi ni mtamu, wakati ni wa baridi, umemwacha mke wako, unaamka, unaenda kuoga, unatawadha, unatandika msala, unaelekea kibla, unaanza kusali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio tahajjud ndugu zangu katika imani. Unalala halafu baadaye unaamka. Na hii sala ya tahajjud ndugu zangu katika imani ni sunna. Ni sunna, imethibiti dalili yake ndani ya Qur'ani, vile vile katika hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wanachuoni wamekubaliana ya kwamba sala ya tahajjudi ni sala ya sunna na wala sio faradhi ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waja wake wema katika surati Al-Furqani aya ya 64. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zao wenyewe wanalala, wanakesha, wanalala halafu wanaamka, wanakesha usiku mzima kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sifa miongoni mwa sifa za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Hii ni katika surati Dhariyati sura ya 17-18. Miongoni mwa sifa za waja wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Hao waja wa Mwenyezi Mungu usiku walikuwa wanalala sehemu ndogo, wa bil ashari hum yastaghfiruna, halafu ule usiku wa manane wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Ule usiku ambao wachawi wenyewe sasa ndio wanaanza kuangia watu, wanaanza kufanya ushirikina wao wa uchawi, lakini wacha Mungu ndio wakati wanaamka sasa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Angalia farq baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Wachawi ule usiku wa ashari wa kabla ya alfajiri ndio mambo sasa ya uchawi yamezidi, lakini wacha Mungu ndio sasa wamezidi katika kuongea na Mwenyezi Mungu, wamezidi katika kusimama kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa waja wake wema. Ndugu zangu katika imani, hizi ni miongoni mwa dalili za kuonyesha kwamba sala za sunna, sala za tahajudi kwa kweli ni sala za wacha Mungu na ni sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'ani. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja wale wenye kusimama sala za usiku kama ilivyokuja katika surati Sajda aya ya 16 hadi 17, akasema ya kwamba tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquna, kwamba watu wanaamka wanaacha vitanda vyao wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanataraji pepo, na wana hofu na moto wa Mwenyezi Mungu na madhambi ambayo wameyatanguliza na mali ambazo walipewa na Allah wanazitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni miongoni mwa sifa za waja wema ambao wanasali sala za usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe na tabia kusali sala za usiku. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana tena katika vipindi vinavyokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.